Roselinda Soipan Tuya.
Alikuwa girlfriend yangu zamani.
Ruto ataendelea kupanda miti na Roselinda Soipan Tuya.
Miss Rebecca Miano.
Mi nataka rais wale ministries yenye imebaki apee vijana yote, vijana wa Gen Z wapewe ministry.
Mimi nakwambia unaenda mbali.
Mi kwanza, kuna mwingine anakuwa wa umeme, nikiona hivi sura hata naweza vunja TV. Vijana wamekula kitabu mpaka wengine wamefika ile PAT, permanent head damage.
Jesus Christ.
As you're all aware, the list I sent to the National Assembly, I have since amended.
Get ready, get ready, get ready.
Roselinda Soipan Tuya
Alikuwa girlfriend yangu zamani.
now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Barre Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I've now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvurya Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry.
Biashara ne biashara ukinyona hawe niĩ ndingĩhara.
Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife.
Flamingo, Lion.
The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports.
Atinye chorwet ne chama kot.
Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, Hassan Ali Joho. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection.
You get it?
The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development.
Ni Kiingereza tupu.
Watu walifunga matuka kuonyesha wameheshimu holiday ya Gen Z.
Oh yeah.
Unajua kwa nini hao vijana wanatetea? Ni kwa sababu the future belongs to them. Yes, kama mtu amezeeka amebakisha 5 years anaandamana ya nini? Mi nataka rais wale ministries yenye imebaki apee vijana yote, vijana wa Gen Z wapewe ministry.
Mimi nakwambia unaenda mbali. Nimetumwa nikwambie unaenda mbali.
Vijana between 18 to 25. Nani alisema vijana hawawezi fanya na wako na akili?
Really?
Kama wanajua kwamba walisoma finance bill, hata mimi sikuwa nimesoma.
Are you sure?
Yes, hata tukisema hao vijana hata wasipokuja town na waseme tu tunakuja kesho, holiday inakuwa automatic. Mimi nasema kwamba angeweka wote wakuwe new face.
Oh yeah.
Mi kwanza kuna mwingine anakuwa wa umeme, nikiona hivi sura hata naweza vunja TV. Vijana wamekula kitabu mpaka wengine wamefika ile PAT, permanent head damage.
Jesus Christ.
Unajua mke si wa Mungu. Usilete Mungu hapo. Mungu hata haijai kwa bedroom yangu. Anaionea kwa magazeti.
Yesu!
What did you say?
Anaionea kwa magazeti. Ukitaka kuchukua gunia kama wewe ng'ombe, chukua ng'ombe kama wewe. Mungu hakuji hapo. Don't blame God. You choose by yourself. Mtu hutafuta mke. Heri, anasema mtu atafutaye mke anapata. Sasa wale mnagojea Mungu, mtamngojea.
Oh, dap, Hold up, tulia, kwako nimefika, ndo maana nasimamia kwanza warm up, kukugharamia kwako ni kama weta vile takutumia. Ah, my baby, my toto la nine nine kama shopping twende Dubai bye, hey, nakwambia vile nafaa.
Na daktari aliniambia ati nisiwe nakula nyama. Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako. Mimi nimelelewa nyumba hakuna nyama. Ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini? Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari. Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine?
Emotional damage.
Nitakunywa sukari na nitakula nyama. Hata saizi nimetoka kukula nyama, siletee ujinga yako.
I think you have malaria.
Siendi kwa mama yako. Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari, sijui ati niwe ninalala mapema. Sasa nalala mapema, hawa watoto niwaachie nani? Ati punguza nyama na sukari na maziwa. Sasa imagine umehangaika kutafuta mali yote hii uko nayo, alafu haukuli nyama, haukunywi maziwa, haukunywi sukari. Sasa hii mali ilikuwa ni ya nini? Imagine uko na wageni wanaweka sukari kijiko tatu na wewe unakunywa dubia. Ai, hiyo hivi kanisa sasa, kama nitaenda mimi niende tu na sukari yangu. Mwingine alisema, aliniambia ati nikikula kuku nisikule hii maganda ya juu. Na hiyo maganda najua ni tamu sana ya kuku. Hiyo maganda kwanza ukimeza mafuta hiyo inatoka, unasikia kwanza kuku ya kienyeji. Nilipea msichana mmoja 5000 jana, na hiyo ndio mwisho. Kama nitakupatia ni 200, 300 ama 1000. Lakini hiyo hata nikupatie nikununulie biashara nikuweke, hiyo ilienda jana.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Sasa tuko kwa nusu mkate. Nusu mkate imerudi. Nusu mkate imeisha.
Jesus Christ.
Nusu mkate imerudi.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Hiyo wimbo yangu ya Zakayo sikuimba siku hiyo, niliimba miaka 15 iliyopita. Hivi wewe unasumbuka, deni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo chini ya mti, hiyo ni